Hello, hello, how are you? Nimekuja tena. Nimekuja na idea. Idea ni gani? Idea ni hii. Msijali na vile nimevaa, niko kazi mimi. Sawa? Nimekuja na idea zingine za kazi. So idharau kazi, bora unga kwa meza. Haya, nimekuja na kazi ingine. Kazi ambazo unaweza ukazifanya na pesa ya kuanzia kama 5,000 kuteremka, hata 5,000 ni mingi. Idea ya kwanza, unaweza enda utafute mahali samaki, uende ukapimue samaki na kilos. Ukishapimua samaki na kilo, itategemea na ukubwa wa samaki. Unaona? Ukishanunua hizo samaki, enda ununue mafuta ya 10 liter, eka kwa nyumba. Hii mafuta ya 10 liter itakusukuma kuliko kununua kadogo kadogo. Umeona? Unafaa unanunua kitu kubwa, unaweka bajeti ya kesho. Ile pesa yenye kesho ungenunua mafuta, unaiongezea kwa stock. Umenishika vizuri kuliko ati mafuta imeisha unakimbilia ya shilingi sijui 20 ama shilingi sijui ngapi. Nunua kitu kubwa kubwa. Hope tunapatana. Ukishaenda hizi samaki itategemea na size. Kuna size ndogo na kuna hii size. Hii size ya mkono yangu, mnaona mkono yangu, mkono kangu si kakubwa sana. Hii size ya mkono, most of them tunauziwango 50 bob, deep fry samaki. Na sasa pengine hiyo samaki kulingana na vile ilikuja zikiwa kwa kilo, maybe ulipata kama kwa kilo tuseme ukiuziwa na wholesale itategemea zimekuja ngapi. Obvious si pesa mingi. Unaona? Si pesa mingi. Hesabu uuze samaki moja 50-50 na kuna kale kadogo hivi 30 bob na kuna kadogo kabisa 20 bob. Unaona? Pale masaa ya jioni jioni utaokota pesa kuokota. Juu watu wengi wanapenda vitu vitamu. Namba 2, unaweza enda ukanunue, unaweza anza kuuza kazi ya kahawa. Unaamka asubuhi na mapema kitu saa 10, saa 10 hapo wakati magari zinaamuka. Because watu wengi hutoka kwa nyumba kama hawajakunywa chai. Unaenda, unauza kahawa yako kwa stage, unazungusha kahawa yako 10 10 20 20, unaona? Na sasa umepika tumandazi, unauza tumandazi ama tuchapo. Usipike chapo zile kubwa kama za nyumbani, tuchapati tule tudogo tudogo ama tule tuepesi. Unauza chapati 10 bob na unauza kahawa 10 bob ama 15 bob. Baada ya siku ukisema nikurudi nyumbani, mtu wangu ushaokota pesa. Na sasa pengine ulitumia kama askari, ulitumia nusu kilo ama kilo moja, ama unakuta ulitumia kidogo. Na unga ya ngano, kale kaunga kadogo ka ngano katakutolea faida kubwa sana, hata utashangaa. Sisi ndio tunalalia masikio. Hiyo ni namba 2. Namba 3, unaweza enda sokoni ukanunue njugu. Ununue njugu, uende ukakarange njugu zako polepole vizuri. Zungusha masaa ya asubuhi, zikiisha rudi tena ukapike zingine, na masaa ya jioni, masaa yenye vilabu zimefunguliwa, ende ukazungushe. Na bado iko na faida. Namba 4. Namba 4, unaweza ukaenda ukanunua boxers za wanaume, kwa sababu wanaume wengi wanaogopa kwenda sokoni. Enda ununue zile boxer classic. Usinunue ututu boxer hivi hivi, hapana. Enda nunua boxer classic na vest na socks za wanaume. Wanaume wengi ni wavivu sana wa kununua socks. Na hizi, yani hizi nguo za ndani, wanaume wengi wanakuanga wavivu kununua. So ile time yenye utaenda kununua vitu kama hizo, enda ukazungushe kwa stage. Ona, enda uzungushe kwa stage na urudi tena uende ukazungushe kwa vilabu ndani. Nakwambia utaokota my dear. Na sasa hiyo pengine vest umechukua na 100, enda ukaiuze 150 ama ukauze 200, unakuwa uko na faida. Na kuna vest unakutanga unauziwa vest unauziwa kama kutokea 70 80 bob. Utakuta uko na faida. Boxer unakutanga umenunua na 50 bob, umeuza 100 ama 150. Nani ako mbele? Si wewe ndio uko mbele. Wacha kulalia masikio, amka. Shika kapepa bagi kako, acha watu wakuone wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, lakini wewe hapa unajua kenye unafanya. Hiyo ni namba 4. Saidieni kufikiria namba 5. Aha. Namba 5 inanipotea, ilikuwa kwa akili na imepotea. So wacheni niende, nikikumbuka nitakuja kuwaletea hizo idea zingine. Sawa watu wangu. Haya, namba ingine nimekumbuka.
Unaweza enda utafute place mahali vitu mahali pako busy, watu wanapita pita, watu wa biashara biashara hivi, masaa ya jioni jioni hivi, masaa ya asubuhi unaenda unaanza kupika nini, unaenda unapika chapati, unanunua, uanze na unga moja na mafuta hivyo, unapika chapo. Most of us huwa tunatoa chapati kwa nini? Kwa unga mfuko moja unaweza ukatoa chapati kuanzia 30 kuteremka, na kuna wenye hata wanatoanga zaidi, inategemea na mkono yako na vile unakata chapati. So kama unga, tuseme unga umenunua 120, si ndio? 120 ndio umenunua unga, umeenda umenunua makaa. Makaa ni pesa ngapi? Makaa ni 35 to 40, si ndio? Haya, urudi ununue mafuta. Mafuta hata nusu ni mingi, lakini siku advice ununue mafuta nusu, nunua mafuta mingi ndio at least kusukume sukume. Sasa hiyo ni bajeti yenye nakufanyia tu kidogo tu. Ununue mafuta, mafuta utakuta umenunua mafuta kama ni ya 50 bob. Ukuta umenunua nini? Unga 120. Ukuta umenunua makaa 40 bob. Hiyo ni kitu inachezea pesa ngapi? Inachezea to something. Si ni kweli? Ha, kwa hii to something umetoa chapati ngapi? Umeenda umetoa chapati kama 35 hapo ama 30. Hesabu chapati moja ni 10 10 10 10 10 10 10 10. Hiyo ni pesa ngapi umepata kwa hizo pesa, kwa hizo chapati 30? Hiyo ni 300. Ha, kwa hii 300 hata umepata maybe 350 ama hata 400. Kuna watu wanatoanga hata 40 chapati. Itategemea na juu chapati za kuuza si kama zile za nyumbani. Unaweza toa hata chapati 40 hapo hivi. Unakuta uko na faida kama ya 400 kwa mfuko moja tu hivi ya chapati. Rudi kwa duka nunua unga ingine, enda upike. Hiyo si ni faida imetosha? Na uhesabu kama kwako maybe mtakula maybe chapo ama next mtapika kitu ingine. Haya, unaweza enda tena ukanunue mahindi. Kuna mahindi zenye ambazo huwa zinauzwa sokoni. Hizi mahindi za mchoto, tunaita mahindi za mchoto. Enda nunua mahindi mchoto. Kuja, amua kama ni kuchoma utachoma mahindi pale kwa barabara, ama kama ni kuchemsha utachemsha mahindi. Mahindi ukishachemsha unauzanga 25 bob, na kuna ya 10 bob, kuna ya 15 bob. Inategemea na size ya mahindi. Na sasa hiyo pengine ulienda ukanunua mahindi hata zijapita 100. Na sasa hizo ukirudi kwenda kwa hesabu faida yako, uko na faida karibu ya 500 juu. Haya. Kitu kingine unaweza enda uokote hizo mahindi za mchoto, upike githeri. Uende upike githeri hapo kwa barabara. Unaweza enda upike githeri, unaweza pika maharagwe, hizo chakula chakula tu nyinyi mnajua ndengu nini nini. Eka pale kwa barabara. Masaa ya lunch time. Kuanzia saa tano, saa 5 hapo utaokota pesa. Tuache kulalia masikio watu wangu. Ho, na wawachie hapo na Mungu awabariki. Sawa, nitakuja next time na kitu kingine yenye nitafikiria kwa hii kichwa yangu, nitakuja tusaidiane kimawazo, si ndio? Bye bye. Aki tafadhalini mjaribuni kunisupport at least nikiinuka pia nyinyi mnakuwa mumeinuka, si ndio? Mimi nawaletea idea na nyinyi mniinue tu. Kusubscribe, haiwa cost anything, ni kusubscribe, kulike na kucomment peke yake tu. Hiyo tu ndo kenye ninawaomba kutoka kwenu. Mubarikiwe. Sawa? Mshinde vyema.